Baki kwenye vitongoji, ilani imetuelekeza kufika 2030 vitongoji vyote viwake nini? Umeme. Wa kwenda kutekeleza ni huyu binti Emanuela hapa, mpigieni makofi mengi sana. Haendi kujifunza kazi, madarasa, shule, zahanati, hospitali, mpeni mzigo mzito Mtatifikolo akafanye kazi, mpeni ushirikiano akaitende kazi. Watu wa Isimani, mnachohitaji ni maendeleo. Uongo kweli? Maendeleo yataletwa na wagombea shupavu wa Chama cha Mapinduzi, sio mtu mwingine. Na maendeleo ya kweli yapo ndani ya CCM. Ubaya ni kwamba vyama vingine vina midomo sana kuliko utendaji wa nini? Wa kazi. Sisi maneno kidogo, kazi zaidi. Ndio maana CCM huwezi kusikia wakimtukana mtu. Tangu nimesimama hapa mmesikia nimemtukana yoyote? Sisi ni kunadi sera, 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 watu wapate maendeleo. CCM oye! Hiyo ndio kazi ya chama hiki. Hatuna muda wa mipasho, ila mtu akitaka maneno tunayo, maneno tunayo. Mmetupa kazi ya kuongoza nchi, tuanze kuhangaika tena na watu wengine? Sisi inabidi tu focus na nani? Na wananchi wetu. Kwa hiyo watu wa Isimani, mnachotaka maendeleo, mpeni kura Emanuela akalete maendeleo hapa. Emanuela huyu atafanya kazi kama alivyofanya Mzee Lukuvi, na mabadiliko makubwa mtayaona hapa Isimani pamoja na hapa Idodi. Na hapa Idodi katika jimbo hili la Isimani ndiyo kijiji pekee mmepewa hospitali kubwa yenye vifaa vyote. Uongo? Piga makofi mengi. Hiyo kazi ni ya chama gani? Chama gani? Sisi cha Mapinduzi tunalea vijana wakiwa wadogo waje kuwa viongozi wa nchi. Maana yake tunawafundisha uongozi. Ndio maana tuna chipukizi wa CCM, wakiiva wanaenda umoja wa vijana, wako hapo umoja wa vijana. Hao wakisha hivyo wanatoka wanagawanywa, nenda jumuiya ya wazazi, wanawake, na wengine wanaenda Chama cha Mapinduzi, wanapikwa. Wakiiva ndo wanapelekwa wengine serikalini, ndo hao wakina Emanuela wametoka kwenye chama wameenda serikalini. CCM oye! Wakimaliza hapo wanatumikia nchi. Ndio maana unakuta mawaziri wengi wamepita kwenye umoja wa vijana wa CCM, wamepita UWT, wamepita wazazi, leo wanatoa huduma ndani ya taifa. Vyama vingine niwaambie au nisiwaambie? Vyama vingine vikiona mtu ni mnene wanasema tumpe ubunge, huyu mnene anafaa kukaa bungeni. Wakiona ni mrefu kama mimi wanasema tumpe udiwani huyu. Huyu udiwani huyu, si alivyo mrefu huyu, huyu atajenga mambo mambo. Wakiona mfupi sana wanasema basi tumpe hata uwenyekiti wa kijiji. CCM inaandaa viongozi, inafundisha viongozi, inapika viongozi, wakiiva wanaenda kutoa utumishi. Mfano mwingine huyu Mapesa Makala, huyu alikuwa kada, amekuwa mwenyekiti wenu Iringa vijijini. Uongo kweli? Kapikwa kaiva kawa mwenezi huyu, kapikwa kaiva, leo ni gavana tarafa, anafanya kazi ndani ya tarafa hii ya Idodi, anafanya vibaya vizuri, mpigieni makofi mengi. Kwa hiyo hicho ndio Chama cha Mapinduzi. Yupo Mahenge yule pale, alikuwa kada mwenyekiti wa wilaya Mufindi, leo ni mtendaji, yupo mkoa wa Manyara, na alikuwa na dada yake huyu hapa Emanuela huyu hapa. Piga makofi kwa mwenyekiti mstaafu, bado hajastaafu, anaendelea kidogo kidogo. Maana wengine walivyosikia kustaafu huko wameanza kutabasamu, bado muda wa uchaguzi. CCM oye! Hicho ndio chama cha nini? Cha Mapinduzi. Hapa yupo mbunge Nancy Nyalusi, yuko wapi? Simama Nancy. Huyu mimi nikiwa mwenyekiti wa mkoa, huyu alikuwa mjumbe wangu, nilimteua kamati ya utekelezaji. Leo ni mbunge wa wanawake, anafanya vibaya vizuri. Mpigieni makofi kina mama hapa. Huyo, hiyo ndiyo CCM. Yupo Jasmine Chesco yule pale, kadi yake yule nilimpa mimi, yule pale kadi ya kwanza mimi ndo nilimpa yule Chesco Jasmine Dodoma, yule pale, leo ni mbunge wa vijana, anafanya vibaya vizuri. Mpigieni makofi mengi. CCM haiokotezi watu, inapika watu, inaandaa watu wanaenda kuwa viongozi wakubwa ndani ya taifa hili, na ndio maana tunasema Emanuela ni suluhu ya matatizo hapa Idodi. Mpeni kula za kishindo za heshima, akabebe matatizo yenu ndani ya Bunge la Jamhuri. Kina mama mpo?
Kina mama oye! Kina baba mpo? Kina baba nguruma. Idodi, kura zote kwa nani? Kura zote kwa nani? Emanuela Mtatifikolo, tukampe kura ya ndio. Hatuna sababu. Nimeona kuna vyama vingine vinapita pita huko. Sasa nikaa nauliza hawa wanao wanatafuta nini? Eti wanatafuta nini? Wanatafuta nini? Wangapi hapa mbele ya Mungu mnasema kura zote kwa Emanuela na sisi mikono juu namna hii? CCM oye! Kazi ya maendeleo tupeni 2030 mtudai na mtuulize. Kazi inakwenda kufanyika. Kazi inakwenda kufanya nini? Kufanyika. Mazuri yote mzee Lukuvi aliyoyafanya Emanuela anaenda kuyaendeleza, na sisi kama chama tutawaunga mkono 100% kuhakikisha hapa kazi ni maendeleo. Lazima Idodi ifanye nini? Ibadilike. CCM oye! CCM oye! Mmechoka? Na dakika 2 nimalize ili mgombeaji azungumze. Uongo kweli? 21. Basi na dakika 9 mimi nimalize ili ikifika na nusu mgombea apande hapa. Nyinyi mnasemaje? Tunakubaliana? Ndugu zangu, narudia kusema umuhimu wa amani unaendana na maendeleo. Bila amani hakuna nini? Maendeleo. Na niwahakikishie tuna rais imara, madhubuti na mwenye upendo kweli kweli. Wewe muulize mtu yoyote hapo, ukiona mtu ananongwa huyo ana matatizo yake, lakini Rais Samia kafanya kazi kubwa, sio ya mfano ndani ya taifa hili. Amefanya kazi iliyotukuka, amefanya kazi ambayo watu walidhani haitafanya nini, haitafanyika. Wamekosa ajenda. Ajenda sasa ni kusambaza chuki na roho mbaya. Lakini waambie, kuna watu wanasema hivi hivi, CCM inashindaje? Nyinyi watu wa Idodi, hilo ni swali la kujiuliza kweli. Mabalozi mlioko hapa, hebu punga mikono. Mabalozi wote unajijua we ni balozi tu, hebu nyanyua mkono juu miwili namna hii. Mabalozi ni waone hapa, hawa huku, hawa huku, viongozi wa matawi, kata na mashina, jumuiya na chama, hebu pungeni mkono mlioko hapa. Hao wanaonekana hao. Sasa niwaulize, wa wilaya wako pale, wa mkoa wako hapa, wa taifa niko hapa. Sasa niwaulize hawa wote uliowaona mabalozi wako hapa, vyama vingine vina balozi hapa? Chadema wana balozi hapa? CUF wana balozi hapa? ACT wana balozi hapa? DP wana balozi hapa? Chausa, Chauma. Sasa wanashindaje na watu hawana? Wanashindaje? CCM ukiulizwa mnashindaje, waambie tuna watu la kwanza, na watu sio wa kutafuta. Tuna watu ngazi ya chini mpaka ngazi ya wapi? Ya taifa. Ukienda kwenye tawi yuko balozi pale, uongo kweli? Ukienda pale kwenye kata wapo viongozi wa kata, uongo kweli? Ukienda wilayani wapo viongozi wa wilaya, uongo kweli? Ukienda mkoani pale kuna ofisi na viongozi wa mkoa, uongo kweli? Na ukienda taifani rais yuko pale, uongo kweli? Sasa unauliza hao watu wanashindaje? Wapo kila mahali, lakini ilani ya uchaguzi tunaitekeleza kwa vitendo. Tuliahidi umeme vijiji vyote, vijiji vyote vinawaka nini? Umeme. Tunaenda kwenye vitongoji kufika 30, kila kitongoji kitawaka umeme. Tunakwenda kwenye barabara, barabara hiyo mnaiona kwa macho, hamsimliwi watu wa Idodi. Nenda kwenye maji, miradi inajengwa, mashule yamejengwa, zahanati zipo, vituo vya afya vipo na vifaa hospitalini vipo. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tunashinda? Watu wanaona tukiahidi barabara, wanaona lami 30. Tukija hapa tukasema watu wa Idodi tuliahidi lami, lami ipo haipo? Tunaomba kura zenu, mtatupa mtupi? Tuliahidi kituo cha afya na zahanati, hizo hapo, tunaomba kura zenu, mnatupa mtupi? Tuliahidi elimu, madarasa na shule hizo, mtatupa mtupi?
Leo tumekuja kuomba kwa heshima na kwa unyenyekevu, tunaomba kura za Emanuela tukafanye kazi ya maendeleo. Wangapi mtatoa kura kwa mgombea Emanuela? Weka mikono juu namna hii. CCM oye! Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Chama hiki ndio chama kilichobeba ajenda ya maendeleo. Ninawaapia mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuongoza nchi hakujaribiwi. Kuna bwana mmoja ameita presi wa chama fulani, anasema na sisi watujaribu basi, watupe watujaribu nchi kidogo. Nchi sio nguo, sio nguo shati kwamba ukubita kunyumba ukufu wala hela. Nchi inahitaji mtu mwenye masikio, mwenye hekima, mwenye ustaarabu, mwenye uwezo, mwenye maadili, na huyo mtu anayepewa nchi ni mtu anayejitambua. Kwa hapa Tanzania tunaye Dr. Samia Suluhu nani? Hassan. Huwezi sema unataka upewe nchi yetu ujaribishe, imekuwa bukta au imekuwa nguo ya mazoezi, unataka kwenda kufanya jogging kidogo ukimbie. Nchi haifanyi nini? Haijaribiwi. Uongozi haujaribiwi. Uongozi mpe mtu mwenye maono, mwenye kiu, mwenye unyenyekevu, mwenye lugha nzuri, atakayeunganisha watu na atakayeheshimu watu. Huyo ndio kiongozi CCM ambaye tunataka akatumikie watu wetu, lakini awe na upendo kwa watu wote. Huwezi leta kiongozi anatukana tukana matusi alafu unasema awe kiongozi. Huwa mnasikiliza ile mikutano ya hadhara kule ya wenzetu, namna wanavyotukana tukana matusi. Sasa mtu kama yule ukimpa nchi, watoto wako wakikua inakuwaje? Tunajenga taifa lisilo na maadili. Uongo kweli? CCM oye! Kwa hiyo kazi hii tupeni Chama cha Mapinduzi tukaitende, na hii kazi tunaiweza. Na mgombea wetu ni dada yetu Emanuela Mtatifikolo. Mpeni kura ya ndio tarehe 1. Tarehe 1 kura ya kishindo. Kuna watu wanasema wengine kwamba oh, chama hiki ni chama cha wazee. Sawa, kuna dhambi gani CCM ikiwa chama cha wazee? Hawa wazee ndio walioleta uhuru wa nchi hii. Uongo kweli? Bila wazee hawa tungekuta nchi? Lazima tuwaheshimu. Wapigieni wazee wetu makofi mengi sana hapa. Ongeza mengine mengi mno. Hawa wazee ndio waliotuzaa sisi. Uongo kweli? Bila wazee tungekuwepo? Anayedharau wazee ana akili nzuri? Lakini sisi wote tulioko hapa ni wazee watarajiwa. Uongo kweli? Uzee haukwepeki. Sasa kuna vyama vinasema hiyo cha wazee, cha wazee. Ah, ndugu yangu, wazee wetu, babu zetu, bibi zetu, Chama cha Mapinduzi kitawapenda, kuwaheshimu na kuwatii na kuomba ushauri siku zote, kwa sababu uzee ni hazina. Wengi mzee anajua nchi ilipotoka, ilipo na inapokwenda. Wapigieni wazee hawa makofi mengi. Chama cha Mapinduzi kitaheshimu wazee wote bila kumbagua mzee wa aina yoyote, na tutawalinda kwa nguvu zetu zote. Na vijana, kwa huyu anayeongea hapa ni mzee, huyu ni mzee, huyu ni msela. Mwambie mwenzio ni msela. Ukizingua tuna, si ndio? Kipanda juu tupo juu. Sasa hiki chama kinashinda shinda vipi? Tumeshawapa sababu ya kwanza, sio? Sababu ya pili, CCM ni wataalamu wa kutafuta kura. Sisi ndio chama pekee tunajua kutafuta nini? Kura, mtaa kwa mtaa. Uongo kweli? Vilabuni tunaenda hatuendi? Au hatuendi? Mtaa kwa mtaa tunatafuta kura, nyumba kwa nyumba tunatafuta kura, chumba kwa chumba tunatafuta kura, kitanda kwa kitanda mpaka ufunguni tunaenda kusaka nini? Kura. Hiyo kazi tunaijua kweli kweli. Ndio maana tunaenda kila nyumba, hodi, tunaomba kura bwana, mgombea wetu huyu, karatasi ni hii, weka vema hapa. Uongo jamani? Alafu unauliza huu mchezo tuna uwezo wa kutafuta nini? Kura. CCM ikishinda wameibiwa, wao wakishinda ni sawasawa, sio? Ibara ya 5 ya katiba inatuambia twende tukashinde chaguzi za nini na nini? Chaguzi mkuu na serikali za nini? Za mitaa, bara na Zanzibar. Majibu yote nimewapa ya mtihani. Uongo kweli? Tembeeni kifua mbele kama mmepigwa ngumi ya mgongoni. Ukipigwa ngumi ya mgongo unatembeaje? Hivi. Uongo?
Hebu mpige mwenzio kidogo hapo hivi uone anatembeaje. CCM oye! CCM oye! Alafu nyinyi, huu ni mkutano tu wa kampeni. Nitamani nije ziara yangu ile ya kazi ile, pangetimbika ningevua mpaka shati hapa. Kuna mtu amenuna? Kama umenuna, shauri yako. CCM ni raha tu. Maisha wanasema ni furaha na raha ujipe mwenyewe. Huna sababu ya kununa, kuchukia chukia. Maisha mazuri Mungu amekupa, tabasamu. Umepewa watoto wazuri, furahi. Ukiambiwa andamana, kataa, lima, fuga, uza duka, pata fedha, peleka nyumbani. Wewe ni kijana, wewe ni msela, wewe ni baba, unaamka asubuhi, mtu anakwambia kamanda, twende, na wewe unaamka na makwapa, unatembea kutoka hapa mpaka Kihorogota kwa mguu, eti unaandamana. Ukudaga kiki wibita ukoneke wipiluka. Unaenda nyumbani huna hata shilingi moja. Mama anauliza, baba ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi baba? Naambia nilikuwa kwenye maandamano. Tunakula nini? Mnakula maandamano, mnalala, sio? Baba bora ni yule anayerudi na kifurushi nyumbani. Uongo kina mama? Nyama kawe na mboga, maharage, kanyanya, kakitunguu. Baba ukifika nyumbani kwanza mama anakupokea mlangoni, baba karibu, karibu bwana, ulikuwa wapi baba? Mwa, mwa, karibu, kwa sababu umebeba kakitu wapi? Mkononi. Uongo kina mama? Na ukifika ndani unakuta ugali umewekwa juu ya meza, baba inabidi ule, ila mama anakwambia ino baba, sasa wewe unataka nini? Unakula kwanza hiki au unakula kwanza ndo ule? Wewe unachagua tu, kwa sababu huyu baba amerudi na nini? Na kitu. Hebu piga makofi mengi sana watu wa Idodi hapa kwa Chama cha Mapinduzi na mgombea wake CCM oye! Lazima tuandamane kupenda familia zetu, wake zetu, watoto wetu, Idodi yetu, Isimani yetu na nchi yetu. CCM oye! Hii kazi ni ya kwetu sisi wote hapa. Asije mtu anakwambia nuna, kunja ngumi, mwambie wewe achana na mimi hii. Tabasamu, furahi. Ukifurahi hata ngozi haijikunjikunji, moyo unakuwa na raha. Uongo jamani? Hayo nilipenda niwaambie. La mwisho, jambo la mwisho, watu wa Idodi, Chama cha Mapinduzi, wananchi wote wa vyama vyote, chama hiki kinawapenda na kinawaombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe watu wa Idodi tukamchague Emanuela Mtatifikolo tarehe 1 ya mwezi wa seli, tukampe kura za ndio, Idodi yetu iweze kubadilika na kupiga hatua kubwa ya maendeleo. Pale alipofanya mzee wetu, baba yetu, babu yetu Mheshimiwa Vangimembe Lukuvi William, tumtume kazi iliyobaki dada yetu aende kusukuma maendeleo hapa. Ninawaomba sana kwa heshima kubwa tukamchague mgombea wa CCM Comrade Emanuela huyu akalete maendeleo hapa. Msije kufanya makosa, msije kuacha kutoa, kuje mkasema mmeshashinda. Nondeni, amkeni, mkapige nini? Kura. Kura ni kwenda kupiga, sio kusema tumeshinda. Kapige nini? Kura. Wewe angalia karatasi ya kura, tafuta jina la Chama cha Mapinduzi. Alama yetu ni jembe na nini na nyundo. Angalia mgombea pale, yule sura yake inaonekana. Uongo jamani? Sio hata kazi kumtafuta, anaonekana tu, kwa sababu CCM ni mwanga, ni nuru. Aende bungeni huyu, mtakuja mniambie siku moja. Mimi ya kwangu nimeamaliza, ila siondoki hapa mpaka mgombea nimsikie akiwaomba nini kura, na yeye aseme. Hebu mliokaa simameni kidogo, tunyoshe miguu wote mpaka hapa mliokaa, hebu tunyanyuke kidogo, na mama yangu mwenye miwani yule, hebu anyanyuke, utulie juu kabisa, juu, peleka hivi namna hii, peleka hivi, twende. Emanuela, Emanuela, Idodi CCM, Idodi, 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 Samia Emanuela, Samia, Samia, Dr. Samia oye! Emanuela oye! Hebu sema kazi iendelee, Mpaka kule nyuma, sema kazi iendelee. Na hiyo kazi ataiendeleza nani? Kila ninachotamka weka mkono hivi, weka hivi, alafu unasema kazi iendelee. Hem, tujaribu, twende. Mnyenyekevu mchapakazi, mwadilifu madhubuti, na mpole mcha Mungu, anachukia ufisadi. Mnyenyekevu mchapakazi, mwadilifu madhubuti, na mpole mcha Mungu, anachukia ufisadi. Raha si raha? Hiyo kazi anaendeleza nani? Una biti yoyote hapa? Una biti yoyote ile?